Eleza ya kwamba tukidumu na istighfari, yumdidukum bi amwali, atakuzidishieni mali, mtakuwa na mali nyingi. Mvua zimenyesha vizuri, mali lazima itapatikana kwa wingi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika ambao kusikiliza na kufuatilia katika vitendo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha, id'u Allah wa antum muqinun bil ijaba. Alhamdulillah wa nusalli wa nusallimu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu, tukiendelea na maudhui yetu ambayo ni istighfar, tumeona kwamba istighfari itakapodumu, watu watadumu na istighfari watapata faida nyingi kwa kupitia Qur'an, kwa kupitia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho Mtume katueleza, katuambia kwamba taraktu fikum ithnain, nimekuachieni vitu viwili, intamasaktum bihima lan tadillu abada, mkishikamana navyo hamwezi kupotea navyo, ambayo ni Qur'an na Sunna. Tulikuwa tunaangalia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala watakidumu na istighfari, Allah atajalia watakuwa na mali nyingi. Vile vile wabanina atawajalia watakuwa na watoto wengi, watoto wengi. Kwa zama tulizonazo hakuna mtu anayetamani kupata watoto wengi. Hakuna mwanadamu anayetamani kupata watoto wengi, hali ya kuwa Uislamu unahimiza watu wawe na watoto wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza umma huu na anasema tazawadu alwuluda fa inni mubahi bikum al-umma yawm al-qiyama, oeni wanawake wazuri mnaowapenda, tena wenye kuzaa mapacha dabudabu, fa inni mubahi bikum al-umma yawm al-qiyama, mimi nitajishaua kwa wingi wenu siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba istighfari ikizidi atakuzidishieni watoto, wabanina, watoto, mtakuwa na watoto wengi. Ukishakuwa na watoto ni nguvu katika nguvu, ni nguvu. Hakuna mtu ambaye atakayeogopa kuzaa watoto au kuwa na watu wengi, kwa sababu kama mali ipo. Hakuna mwanamke atakayeinua ulimi wake na akasema kuambia mumewe usioe mke mwingine, kwa sababu hali ya maisha ni ngumu. Utaendeshaje maisha? Istighfar itawafanya watu wawe na hamu ya kuwa na watoto wengi, kwa sababu watamudu kuwasomesha, watamudu kuwalisha, watamudu kuwavisha kwa namna yote ile. Watavaa, watakula, watalala, watapata mitaji yao mbalimbali. Mali ipo. Mtu yuko tayari kukaa na wake wanne bila shaka, na wala hawa wake zake wasimsumbue. Lakini wanawake kama wanawake lazima watakusumbua tu, ni kawaida ambayo Allah akawapa. Walimsumbua Mtume wa Allah mpaka Mtume wa Allah ndoa yake inaingiliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndoa zake zinaingiliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo kesi kuanguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anawaambia wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mama zetu sisi, ikiwa mnataka dunia na leo katika dunia tutakupenda, tutakupenda talaka na watoto nyumba, kisha huko mwazina watu wengine. Inna kaidahunna adhim, vitimbi vyao vikubwa, lakini vitimbi vya kawaida. Lazima kama mwanaume upambane na vitimbi hivyo, lakini hakuna mwanaume yeyote ambaye atakayetamani kuoa zaidi ya mke mmoja akawa na hofu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala kamjalia ana mali, hatakuwa na hofu. Akishakuwa na wake ndio ambao atakamzalia watoto. Yeyote utakayemwambia umefikia umri wa kuoa kijana, Kijana anakuwa na hofu, anaruka juu. Mimi mwenyewe maisha yangu ni magumu namna hii, je, tukiwa wawili maisha yetu yatakwenda namna gani? Nitaendeshaje maisha? Al-istighfar miftah kila shay. Istighfar, ndugu zangu, ni ufunguo wa kila kitu, ni ufunguo wa kila kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akishakujalia una watu, una watu. Ndio maana vyama vya siasa wanasema kwamba people power, people power, kwamba watu ndio nguvu ya umma. Kama huna watu huna nguvu. Sasa wewe kama Muislamu, Allah amekujalia una mali, una watu, tena watu ambao wanakuhusu, watoto. Na hii imetokana na istighfar. Kwa istighfar uliokuwa ukiifanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia mvua zikawa zenye neema, akakujalia mali zenye manufaa. Na wala hiyo mali ukitaka kuitoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna atakayekuzuilia, sio mke wako wala watoto wako, kwa sababu hiyo mali imepatikana kwa njia halali. Wakumtaka istighfari kwa Allah Subhanahu. Hakuna mwanamke atakayekuambia kwamba unatoa mali hii ni kwa nini, hali yetu hii mbaya, tutabaki kuwa maskini. Angalia watu ambao walidumu katika istighfari, walizisoma aya na wakaishi na aya, wakaishi na Qur'ani. Tumwangalie Sayyidina Abubakar Siddiq, wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyetoa mali yake akatoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Abubakar Siddiq